Mchungaji Gwajima ameweza kumpongeza Trump kwa kushinda uongozi wake kuwa rais wa 47 pale nchini Marekani. Kama unavyojua kuwa sera za Trump zilikuwa ni kukemea mashoga, lakini pia kukemea watu ambao walibadilisha jinsia, na ameweza kulizungumza hilo katika hotuba yake ya kwanza kabisa ya bunge. Ameweza kuambia wabunge wote kupitisha mswada huo wa kutambua jinsia mbili tu ambazo ni mwanaume na mwanamke. Hicho ndicho ambacho ameweza kukizungumza Trump katika mkutano wake. Sasa kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Gwajima katika kanisa lake ameweza kuzungumza kwamba watu watanyoka baada ya Trump kupata nafasi ya kuwa rais, mashoga lazima wanyoke. Hiyo ndio kauli ya Gwajima. Hebana, noma sana. Ni jambo zuri kuona wanakemea vitendo ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumekuja kwa ajili ya kuishi na kumtukuza yeye. Kama vitendo hivi vinaendelea, basi ni jambo ambalo litakuwa linaharibu mtazamo katika jamii.